Saratani ya matiti ni saratani ambayo inapelekea vifo vingi vya wanawake duniani, na kila kwenye wanawake 8 mwanamke mmoja anagundulikana kuwa na saratani ya matiti.
Ugonjwa huu umekuwa tishio kubwa sana kwa wanawake. Hatari zaidi, umekuwa ukiongoza kusababisha vifo vya wanawake kuliko saratani nyingine zote. Kutokana na hilo, kampuni ya mawasiliano Zanzibar ZANTEL imeona ipo haja kuwakutanisha wafanyakazi wake na daktari ili kuweza kupimwa saratani ya matiti, ambapo kabla ya vipimo hivyo waliwapa mafunzo.
Vikao hivi ni kuweza kuelimishana na kuweza kuwapa nafasi madaktari wetu kutukagua ili kujiweka katika mazingira mazuri ya afya. Kama unavyojua kwamba ZANTEL moja katika majukumu yake makubwa ni kulinda afya za wafanyakazi wake. Kwa hiyo imeonekana kwamba iko haja ya kuweza katika wiki hii maalum ya kensa ya matiti tuweze kuwaita madaktari ili waweze kukufanyieni uchunguzi wa awali.
Hata hivyo, Hanifa Mkadamshame kutoka kitengo cha wazazi hospitali ya Global, ambaye ndiye anayewafanyia wakina mama uchunguzi huo, amesema zipo njia mbalimbali ambazo mwanamke anaweza kujichunguza awapo nyumbani, nazo ni kama hizi hapa.
Unatakiwa uwe na kioo kirefu ambacho kitakuonesha wewe sehemu yako mpaka kwenye chini ya kifua ama kwenye tumbo. Kwa hiyo utasimama mbele ya kioo. Katika kujiangalia hizi kuna njia mbili, kujiangalia na njia ya kupapasa. Njia ya kujiangalia ndio utatumia kioo chako, utakiweka mbele pale, utasimama mbele ya kioo, utavua nguo zako mpaka chini ya tumbo ama kuruhusu kuona maziwa. Ukimaliza hapo utanyanyua mikono yako juu kama hivi kuangalia kama je, maziwa yako yako katika saizi moja. Kisha kunyanyua hivi, lakini wewe unatakiwa uangalie kwenye kioo. Alafu je, utaangalia nilivyonyanyua mikono hivi hakuna sehemu iliyoingia ndani ama hakuna, yani kama muda mwingine unavyonyanyua hivi mikono kama kuna kibuje ndani kinafanya kama kujitokeza, je, umekiona? Ukimaliza hapo utakamata kiuno chako, kamata kiuno chako utafanya kama unainama kwa chini ili kuruhusu yale maziwa yako kuja chini. Unavyofanya hivi inaruhusu hii misuli ya humu kuweza kujivuta kwa nyuma na kuangalia kama kuna kishimo chochote ambacho kwa kujiangalia hivi hukukiona kinaweza kujitokeza. Badala ya hapo kwa huku chini muda mwingine huwezi kujiona, kwa hiyo itabidi wewe ufanye nini? Kwa kupapasa kama tulivyosema. Ukimaliza ukiwa umejishika hivi, utakigeukia kioo pembeni ambapo utajiona sehemu ya huku. Ukimaliza kuangalia huku utakuja kuangalia upande wa huku. Ukimaliza hapo utatakiwa ulale sehemu kwa ajili ya kugusa.
Njia gani za kufanya ili kuweza kuepuka tatizo la saratani ya matiti kwa wanawake?
Unaweza kujikinga na hii saratani kwa kufanya mazoezi, kujifanyia uchunguzi wewe mwenyewe ama kufika kituoni kila mwaka kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi kwa kutumia mashine.
Baada ya vipimo kwa wafanyakazi wa ZANTEL, walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru leo kwa kupata fursa hii ya kufanyiwa hii testing ya kansa ya maziwa. Nimefurahi, lakini pia nimefurahi kwa kufanya, nimefurahi pia nimekutwa sina tatizo, lakini pia nimefurahi kwa kujua tu kwamba kumbe ni rahisi kujifanyia. Maana mwanzoni kabisa nilikuwa naogopa, nilihisi labda inauma, lakini pia nilikuwa naogopa kwamba huenda nikakutwa nayo ama vipi.
Kabla ya hapa kwa kweli mimi sijawahi kufanya, lakini mwenyewe nilikuwa nasema kwamba ipo siku nitaenda hospitali kufanya vipimo vyote vya kansa ya kizazi, kansa ya ini, maana wanawake hata cervical cancer. Nilikuwa nasema zote nitaenda kujaribu kufanya kwa sababu mimi ninajiangalia zaidi mimi kwa upande wangu kulingana na umri nilionao, kwamba ninatoka kwenye ujana sasa hivi naingia kwenye umri wa utu uzima ambapo huko ndo kuna maradhi zaidi.
Tusiwe na hofu kwa hichi kitu, bora mtu ajijue mapema. Tufanye hichi kitu kama ipo, yani chance ya kufanya basi tufanye, kwa sababu inatuweka kwenye mazingira ambayo tunajijua kama tuko salama.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.